Mtazamaji, ni kwa mwingi wa imani ya kwamba uko salama popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya Mackenzie FC TV, na leo ni siku nyingine, siku nyingine kubwa ambapo tunapatana kwenye kipindi babu kubwa, kipindi cha The Mackenzie FC Dugouts. Hapa tunazungumzia masuala yote kuhusiana na timu yetu pendwa ya Mackenzie. Tunaweka paruanja masuala yote kuhusiana na timu yetu ya Mackenzie. Na leo hii kama kawaida nimemtafuta nikamleta beki Kisiki, mojawapo ya wachezaji ambao wamekaa sana Mackenzie kwa miaka mingi sana. Kwetu sisi tunamuita Abuya, lakini wazazi wake walimpa majina ya Mohamed Mahamud. Ningependa sana kupiga gumzo naye siku ya leo tuweze kujua safari yake ya uchezaji soka imekuwaje, alianzaje kucheza soka, na je, timu ya Mackenzie kwake inamaanisha nini? Kwa hivyo ningependa tu tuzungumze naye leo ndani ya takriban kipindi cha dakika 20 tuweze kupiga gumzo naye aweze kutuelezea. Kwa hivyo Abuya, karibu sana.
Shukran Jo.
Unajihisi vipi?
Ai, poa sana. Ni match day.
Ehe, ni match day.
Siku kubwa. Tu ya kutafuta point zingine tatu. Niko poa kabisa.
Leo tuko home.
Ai, after a long time bana.
Imekuwa siku mingi hatujakuwa home.
Hey, mpaka nimeingia ground na miss.
Yaani unaingia hivi unaona Shakahola tu yenyewe unaimiss tu kuichezea.
Ai, nasikia tu raha.
Tukianza tu hapo hapo kwenye gumzo ya leo. Hebu tuambie kucheza soka, ulianza kucheza soka lini?
Nimeanza kitambo. Anza kitambo. Nimeanza I guess nikiwa 9 years. Na nilianzaga nikiwa keeper. Nimekuwa na mauncle fiti wa fiti sana. Mauncle wamekuwa wakicheza ball Nairobi pale Biafra. Coach Biro ameicheza sana. So wao ndo aliniintroduce kwa ball, but first position yangu ilikuwa keeper. Juu mjomba wangu ambao kwamba alinishika sana kwa ball, yeye alikuwa jagola. So obvious akataka nichukue hiyo path ya keeper. So nilianza kitambo na nilikuwa keeper.
Na hiyo kutoka kuswitch kutoka kipa mpaka position yenye unacheza sasa hivi, nini ilikufanya useme sasa hutaki kucheza kipa, sasa unataka kuingia kucheza katikati?
Kuna siku jo nilipigishwa dabo mkono ikakuwa story ingine jo. Tangu hiyo siku mambo ya kipa pia nikaondokea kiasi, hata mambo ya ball pia niliondokeaga. That is back in primary school. Nikaondokeaga story ya kipa juu ya hiyo mkono tu. But sasa nikapataga chance ya form 1 kwenda Mombasa. Nikafika Mombasa nikapatana na academy. Ilikuwaga hapo around mtaa home. Hapo ndo sasa kochare wangu wa kwanza anaitwa Coach Ali, pale Bilima Youth. Huyo ndo alikuwa akaniintroduce sasa kucheza ndani. Alikuwa anapiga mchikoni. Wapiga pale deep eight mbaya sana pale ai, mchiko ni mtu wangu.
Ulikuwa unapiga sasa, ulikuwa unapiga pale mchekoni sasa.
Moja serious sana. Pale 8 ama 10.
Sasa umetoka kipa umeenda sasa midfield.
Midfield. Midfield maestro. Lakini tunajua mpira ya utotoni nayo inawaga tofauti na hapa nje. Hiyo time secondary midfield ilikuwa si big issue. So mchiko nilikuwa naipiga vizuri sana. Hata sasa hivi mimi ni utility, mi bora nipe instructions. Hata hapo mchikoni anaipiga sana.
False nine unaipiga?
Ah, sana tu. Popote pale, wewe leta tu instructions nikupigie shughuli yako ufurahi.
Wewe si wale wachezaji ambao unachagua ati unataka kucheza sijui uko na favorite position.
Hapana. Mimi kitu naweza sema nimekuwa nikiangalia angalia ma interview za makochare na nini. It's good kujua kila position. It's very good. Juu sasa unajua unaweza enda kwa team upate team iko na shida ya fullback tu na wewe unachezaga center back, kumaanisha hutachukua contract na kochare ameona uko na capability, unapiga tu. So alhamdulillah, mimi kila tu nimekuwa nikienda kochare anaona niko na capability tofauti. Hapa kochare wangu Mwenda Wiro anajua capability niko nayo, anajua huyu kijana anaweza mweka hata striking, anaweza mweka hata fullback. So popote pale mimi naipiga.
Wewe ni wale wachezaji ukiamshwa hata saa 8 usiku ambiwe Abuya wewe ndiye point man wetu unaipiga.
Ai, vizuri sana na mnaokota hat-trick, naenda na mpira home.
So hapo hapo tu. Sasa ushatoka kucheza kipa, umecheza katikati mchikoni, ushapiga 8-10. Sasa hivi favorite position yako, sasa hivi unacheza wapi?
Sasa hii nacheza wapi ama favorite position yangu?
Sasa hii sasa unacheza wapi?
Sasa hii Mackenzie nacheza 4-5 center back ama full back tu.
Na favorite position yako ni gani?
Nimeonja utamu ya full back ni tamu. Mi sasa hii naweza sema favorite position yangu ni full back.
Unapenda ile kupanda na kushuka?
Hiyo sasa ndio inawaga raha yangu hiyo. Kurudi kuleta cross, Overlapping hiyo kidogo ndo mimi naona inanibamba.
Ile kuoverlap.
So naweza sema so far favorite position ni fullback 2.
Uliingia Mackenzie lini?
Mackenzie nimeanza nayo toka ikianza. Siwezi kumbuka exact mwaka, but before hata Mackenzie ikuwe Mackenzie tulianza nayo. Ni kitambo sana.
Because sasa mimi nikianza kuangalia Mackenzie, ulikuwa among the players wenye nilikuwa nawaona sana wanaipiga hii timu. Wachezaji unaweza sema kwamba walikuwa wanakufia hii timu. Unaweza mchezaji yote anaweza kufia hii timu.
Kabisa.
Apart from Mackenzie, kuna timu zingine umechezea?
Mi nimecheza timu kadhaa. Before Mackenzie ingie ligi nimepiga Scotlanders Div 2. Nimepiga Mavoko Youth Div 2. Pale Mombasa nimepiga Good Hope Soccer Academy.
Ala.
Sahii wako regional on their way to Div 1. Sahii wako hapo kwa table mahali number 3 2 hapo. Wanachezea hapo. Pia majirani pale kidogo kwa mbali. Kwa mbali kidogo.
Za ndani hizi.
Kwa mbali kidogo.
Za ndani hizi.
Kwa mbali lakini.
Za ndani hizi.
Kwa mbali lakini. Kwa mbali.
Oh, lakini hizo ni taarifa za ndani.
Kwa mbali lakini.
Ehe.
Hiyo usiweke usitilie maanani.
Ah, si atilia maana, lakini umepiga tu za ndani. Hizo ni za ndani. So bado pia umeipiga.
Tukiwa pale wadogo. Hiyo ni time kitambo, wakati sasa unajua sasa tumeingia professional level. Hiyo ni time fulani ile tulikuwa sina game weekend, natafuta tu game yote mtaa. So naenda tu nacheza popote pale. Hiyo ni hizo zama. But sasa hii professional Mackenzie.
Professional. Hiyo safari at least umecheza timu kubwa kubwa, tuseme saa hizi ziko maybe zilikuwa level kubwa na Mackenzie. Na pia wewe umeona Mackenzie ikigrow kutoka Mackenzie ikiwa timu yenye inacheza friendly za mitaa tu, timu yoyote ile.
Kweli.
Saa hii tumepiga sub county, saa hii tuko county league. Hiyo safari imekuwaje kwako wewe kama player?
Hiyo safari imekuwa tamu na imekuwa bado chungu. Juu si unajua safari yote iko na milima na mabonde, kuna kupanda na kushuka. Safari mimi naweza sema lakini unachukua tu the good memories, si ndio? Ile ambayo unaachana nayo, but safari imekuwa ajabu sana. Kugrow as a family, kugrow as a team, tumegrow tangu tukiwa wadogo. Ukiangalia watu kina Babu, kina Bri. Bri naweza sema sasa tumecheza na yeye miaka more than 10 years. Tumecheza na yeye ball more than 10 years. Babu same thing, kina Hamza, Mourinho takuwa toke high school. So hiyo kukua hiyo imesaidia sana, imesaidia sana. Hiyo journey ya kukua pamoja iko poa sana.
Imekusaidia sana. Na what does Mackenzie mean to you as a player?
Mackenzie is more than a family. Mackenzie is more than a family. Juu unajua si rahisi kupata mahali una fit in. Hizo timu zote ambazo nimeenda, reason as to why sijakaa hapo sana, siwezi sema ni juu sikuwa nacheza bola ama nini, but kuna tu ile family love, unaelewa? Hapa Mackenzie hiyo family love ndio iko. Hapa ndo una feel watu una deserve wengine na wengine wanakudeserve. Hapa tuko na mabro kama vile nimesema, kuna tumecheza nao ball more than 5 years, 10 years. So ukiangalia hiyo relationship inakuwa inakufanya inakuwa place fiti sana.
Na relationship yako wewe na kocha Mwandawiru imekuwaje?
Imekuwa poa, imekuwa poa. Kochari ndo mtu aliniita kutoka Coast. Juu nakumbuka akijoin Mackenzie, mimi nilikuwa bado niko Coast. Akaniambia kijana, niko na dream na hii team. Mimi sasa ndo niko iko under mimi. Nataka ukam. Nataka ukam. Tupige shughuli. Kochari akaniambia zile vision ako nazo, akaniambia zile mission ako nazo, zile aim ako nazo. Na nikasikiza nikaona ni kitu ina make sense. Nikaangalia pia ni timu ya home, ni timu ambayo iko na watu tunajuana vizuri. Nikaona wacha ni come home. Na alhamdulillah half of the missions tushazi complete na tuko na zingine mingi bado to come.
Na where do you see as a player, where do you see Mackenzie ama where do you see yourself in the next 5 years?
5 years
Tuseme saa hii in the next 5 years unaona Mackenzie itakuwa wapi after 5 years?
itakuwa mali kubwa. Juu na believe hiyo in the next 5 years, mi kwanza dream yangu kama player ni sitakuwa hapa, itakuwa at a higher level. So itabidi mi nikitoka, kuna mtu lazima ata step up achukue hiyo position yangu, si ndio? So na mali ndakuwa nimefikisha Mackenzie, niko sure kuna watu wanakuwa kina Lelo, kina Lefty, kina Fab, ndo huyo Fab sahii anapia kwa kikosi kila time na bado ni kijana mdogo. Kina Mourinho ndo huyo. Mourinho ni mtu sahii ako na capability ya kuniweka bench na bado ni kijana mdogo, sahii ndo ako 19 years. Sasa unaona, so na believe in the next 5 years Mackenzie itakuwa team big sana, itakuwa inatajika zaidi ya venye inatajika sahii na itakuwa daraja ya juu ya ligi.
Na comparing the last 5 years, saa hii unaona, how do you feel about Mackenzie, growth ya Mackenzie In the last 5 years?
Emi kwanza Fabian, naweza shukuru watu wametushika mkono. Tukianza na Kochare, tuende kwa TM, mtu ameplay a very very big part ya Mackenzie kufika mahali iko sahii. Shukran kwake sana, God ambless mahali huko. Tukitoka hapo tuende kwa Afrika Chwani, sahii wamejoin, wako on the board, tuende kwa Evolve. So hao ni watu wametushika. Bila wao, bila God through wao tungekuwa tuko mahali tuko. So mi hao ndo naweza washukuru sana juu wao ndo wamefanya hii growth ikakua. 5 years ago mahali tulikuwa ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Unakumbuka tulikuwa tunavaa tunapiga tu jezi moja. Unakumbuka kuna kajezi fulani ka white tulikuwa tunapiga?
Kama inaitwa maziwa.
Eh, kale kama maziwa ulikuwa unavaa, lakini unapata ni ngumu sana.
Hauwezi chukua point bado. Yani TM alifika akaona watu wanajua hii mpira, akaona wacha wasaidie. So hiyo growth imekuwa fiti sana. Sahii sisi ndo tunaambiwa ni Man City ya Machakos, si ndo Barcelona ya huku. Jezi ziko, kila kitu iko sahii, tunashukuru God.
Na umeongelea Afrika Chwani, umeona si timu mingi hata saa hii County League ama hata NSL timu nyingi zina struggle kukuwa na sponsor.
Hata, Kabisa.
Wewe as a player unacheza ukiwa unajua vitu mingi you are covered for. Maybe wewe kazi yako ni uamke ukuje upige nini, ukuje upige game, upige zoezi, alafu uende home. Juu ukiangalia timu mingi ziko County League zina struggle, mingi zinapeana walkover.
Kabisa.
Lakini wewe shughuli yako ni ukuje upige ball. Unafeel aje?
Na feel poa sana, na feel poa sana. Ni kitu tumekuwa tukiomba for long, kuonja hii professional level at least, na najua to more coming years itakuwa bigger than this, itakuwa bigger than this. Itafika to a time ndakuwa sina struggle ya kutaka kwenda kutafuta kazi ama stori zingine. Ni mimi naamka tu nacheza boli yangu, najua mwisho wa mwezi niko sawa.
Na relationship yako na wachezaji wengine ikoje?
Poa sana, poa sana. So far hakuna player ashai kuja Mackenzie tukakosa tu ku vibe juu ya ball na juu wote tunajua nini imetuleta hapa. So relationship yetu imekuwa kwanza tunapendana kuliko kitu yoyote. Hiyo ndio kitu muhimu kwanza. Sote tunaishi kama mandugu hapa hivi. So relationship yetu iko poa sana na hiyo ndio inafanya hata tuna perform. Ingekuwa sio relationship tungekuwa tuna perform.
Na kuna ule player unaweza sema uko more close na yeye kwa timu kuliko wachezaji wengine?
More close.
Uko close na yeye, unaweza mpigia simu hata saa 6 usiku mpige story na yeye.
Wako kadhaa, wako kadhaa, si mmoja, wako kadhaa. Nakumbuka hata kuna time nikiwaga Coast, kuna time mpaka kulikuwaga group call, maplayer wa Mackenzie wakiingia kuchapiana, pia mi na includiwa hapo. Maplayer ni wengi, siwezi sema niko na tu mmoja favorite. Maplayer ni wengi wenye tu tunakaaga tu tunajuliana juliana hali, tunabonga one two one two.
Na hii season tuko County League sasa, tunacheza game yetu ya saba.
Kweli.
Ambitions zako ni zikoje za hii season? Zilikuwaje season ikianza?
Ambition season ikianza hii tulikuwa tukai hatuirudii tena, na so far tunaona mahali tuko. Last game imekuwa mbaya, ilikuwa bad day na office. Jamaa walisikia raha ni kama wamepanda hapo juu, lakini wajue bado ni ngumu, bado ni ngumu. Sisi hii hatutaki kuirudia tena, ni moja tukiendaga conference. Sasa tu focus na huko conference. So mi najua hiyo hiyo kila mtu player sote tuko nayo kwa akili, management wako nayo kwa akili, na kwa mashabiki wetu hii hatuirudii tena, wakae wakijua hivyo.
Angalia ile kamera pale, alafu uongeleshe mafans wa Mackenzie, wapee neno moja.
Menjos ni gani ile ama Menjos ni mingi? Oh, ni ile. Big tunaweza waambia mafans. Kwanza nawashukuru sana. Mmekuwa mkitufuata kila mahali. Bila nyinyi kuna vitu hazingekuwa possible. Kuna magame sisi kama player tunashinda ni nyinyi mafans. Na bado naweza taka kuambia poleni sana. Last weekend mlitufuata na bado tukawaangusha, but tulijituma yetu yote na we promise you guys hiyo itajirudia tena. Na mutoke, mutoke. Hii safari ni yetu sote, bila nyinyi hatuwezi na nyinyi bila sisi hatuwezi. So jamaa, mkam grao, mtu support, si ni vijana wa mtaa, na inshallah kuna siku tutakuwa tunapanda gari hapa tunaenda Mombasa kupiga hiyo KPL vizuri sana. So mkam kwa wingi.
Amekuwa ni Abuya ama mnamuita Mohamed Mahamud, mchezaji wa timu ya Mackenzie ambayo tumepiga gumzo naye akituelezea safari yake ya uchezaji soka kufikia sasa.
Nitakuwa tunamtafuta, nitakuwa namleta tena, na pia nitakuwa nawaleta sana wachezaji wengi wengi sana kwenye hili gumzo tuweze kupiga story naye. Kwa hivyo nitawaleta wengi, hajakuwa wa mwisho, hajakuwa wa kwanza, nitazidi kuwaleta. Kwa hivyo kutoka kwangu Fabian Mwiti litasalia kuwa la kwangu jina.